Bwana, mambo vipi? Ni Mr Analyst Online Media SA bwana, nakuletea live kabisa parade la Dar es Salaam Young Africans kutokea pande za Karume jijini Dar es Salaam. Bwana, hii ni parade yao ya tano sasa mfululizo tangu waanze kuchukua ubingwa ama makombe ya ligi kuu soka Tanzania bara baada ya kupotea muda mrefu sana miaka ya 2016 17, basi Yanga waliweza kurejea tena katika makali yao miaka ya 2020 21 walivyoanza kuchukua tena makombe yao ya ligi kuu soka Tanzania bara. Wamekuwa na utaratibu wa kufanya paredi. Nikisema paredi namaanisha yale maandamano ya ubingwa na wananchi wao ama washabiki wao katika kusherehekea ubingwa huo ambao wamefanikiwa kuutwaa. Sasa hii video ambayo nakuletea leo bwana ni live kabisa kutoka maeneo ya Karume Ilala, kuelekea makao makuu ya Dar es Salaam Africans zile pande za Jangwani. Haya ni maandamano ambayo yameshika hatamu kama unavyoweza kuona hapo, mtu kibao kabisa na gari ya kisasa kabisa ikiwa imebeba mashabiki pamoja na viongozi wa timu hiyo, ikipita kuonesha makombe ambayo wameretail katika msimu huu wa 2020 na 2025 2026. Aisee, ni maandamano ya kuvutia ukiangalia umati the way ulivyotawala, mtu kibao, makombe wameyachukua mawili yale ambayo ni makubwa. Panazungumzia ngao ya hisani ama ngao ya jamii baada ya kumtandika mtani wake Simba Sports Club kwenye mchezo wa fainali, lakini pia ligi kusoka Tanzania bara hii anazungumzia NBC Premier League. Lakini si hapo tu, walisafiri mpaka viunga vya Zanzibar ambako kule waliweza kuchukua ubingwa wa Mapinduzi Cup mwezi Januari. Yes, hayo ni mafanikio makubwa sana kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. The way how you can see watu nyomi limejazana hapo. Furaha imekuwa kubwa, lakini moto kabisa watu wanaosubiria wakifika maeneo ya Msimbazi Kariakoo, ambapo ndipo yalipo makao makuu ya hasimu wao mkubwa kabisa. Hapa namzungumzia Simba Sports Club katika frame za Lampard Electronics. I say tukifika maeneo yale vibe naamini itakuwa kubwa sana kutokana na ukubwa na ushindani uliopo baina ya miamba hiyo ya soka Tanzania bara, Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans katika upinzani wao. Basi linapofika suala la paredi, uwaga wanatembeleana katika makao makuu kwa lengo la kwenda kutamba na kumuonesha mpinzani kuwa sisi ni Yanga ama sisi ndiyo Simba. Aise, lakini tofauti na hivyo ni kwamba leo kuna fainali ya CRDB Federation Cup ambayo imepangwa kuchezeka visiwani Zanzibar katika dimba la Gombani kisiwani Pemba, amini mjini Pemba. Katika taswira nyingine basi watu wengine watakuwa wameangazia macho yao pande hizo ambapo ni mchezo wa kusisimua kabisa, Dar es Salaam Derby ama Mzizima Derby, ikiwa unakutanisha Simba Sports Club na Azam FC. So ni Dar es Salaam Derby ndani ya Zanzibar, tutegemee competition kali kabisa ambayo itawaleta watu hao kwa pamoja. Bwana, turudi katika mada yetu, the way you can see hapo kuwa ni namna gani msafara ukiwa na watu kibao kuelekea maeneo ya Jangwani ambapo ndipo yalipo makao makuu ya Dar es Salaam Young Africans katika usherehekaji ama katika sherehe zao za timu hiyo kuweza kubeba NBC Premier League. Yes, NBC Premier League imeenda maeneo ya Jangwani, lakini haikuwa rahisi kwa upande wao ndani ya msimu huu 25 26 baada ya wapinzani wao wa karibu kabisa Simba Sports Club kuonesha competition iliyo ya juu ambapo ilipelekea mpaka mechi ya mwisho ndipo iliyoamua ubingwa uende wapi katika mashindano hayo msimu wa 25 26. Ni kitu ambacho kimeongeza chachu katika maandamano haya ama paredi hili la kibingwa ambalo unaendelea kuliona hapo. Hii ni kwa sababu haikuwa rahisi na haikutegemewa tunaweza tukaweka katika namna hiyo kuwa miamba hiyo ya Kariakoo Dar es Salaam Young Africans ingeweza kumpiku mpinzani wake mkubwa kabisa Simba Sports Club na kuibuka na ubingwa, na ukizingatia ubingwa ulivyopatikana, ukumbuke wakubwa hawa walivyokutana katika mechi zao mbili. Basi ya kwanza visiwani Zanzibar ambapo mwenyeji alikuwa Dar es Salaam Young Africans, waliweza Kugawana alama moja moja baada ya kutoka suluhu ya kuto kufungana, yani tunaita 0-0 ama nyau nyau kwa wale wakali wa beti. Lakini watu hao waliweza kukutana katika mashindano hayo hayo mwezi Mei 3, 2026 katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni JKT. Basi waliweza kugawana pia alama, kila mmoja alichukua moja moja, lakini ni mechi ambayo iliteka msisimko mkubwa baada ya Simba Sports Club kutangulia kwa uongozi wa mabao mawili ndani ya kipindi cha kwanza dakika za mwanzo kabisa, lakini isivyo bahati ndani ya kipindi hicho Dar es Salaam Young Africans waliweza kupata goli moja kupitia Prince Dube, lakini dakika za kwanza ama za mwanzo kabisa kipindi cha pili waliweza kuongeza chuma ya pili. Kwa hiyo mchezo ukaisha kwa sare ya kuto kufungana. Lakini katika mchezo huo ndipo pale tulivyopata Puskas goal ambao lilifungwa na Clatous Chama, mchezaji hatari kabisa kutoka pande za Simba Sports Club, akifunga goli la kideo kabisa ambalo liliteka hisia na kuzungumziwa katika ulimwengu mzima wa kisoka. Aise, hii ni Dar es Salaam Young Africans Parade au tunasema Champions Parade. Kama unavyoweza kuiona, basi naomba tuchukue wakati huu ili uweze kuishuhudia kabisa kwa ukaribu paredi hiyo, namna gani watu walijaa na the way watu walikuwa wanafurahia. Ni Mr. Analyst Online Media. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari. Nikuhabarishe tu kwamba katika paredi hili la leo basi tutakuwa jino kwa jino na wewe mtazamaji na mpenzi wa Mr. Analyst Online Media kukuletea taarifa zetu za pamoja. Asante sana.
Kutoka airport mpaka yalipo makao makuu ya airport mpaka yalipo makao makuu ya klabu ya Yanga, nazungumzia mitaa ya Twiga na Jangwani. Mashabiki sio sana, niko na mwalimu Yanga hapa, miongoni mwa wanachama na mashabiki. Taratibu. Miongoni mwa mashabiki, mwalimu, kwanza hongereni. Kwanza kwa kupekee tunashukuru, lakini nataka tuambie wakazi wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, hii hewa ni ya mabingwa, hii hewa ni ya mabingwa, ni hewa ya wananchi. Kama sio klabu ya mwanachama klabu ya Yanga, tafuta sehemu pa kuishi ndani ya wiki nzima. Unaopaswa kuvuta hii hewa mashabiki wa klabu ya Yanga na mashabiki wa klabu ya Yanga, wengine hawauzi, na hii ni fahari kubwa, na hii ni heshima kubwa kwa soka. Naona wananchi wako wengi zaidi ya mchana, na tunaenda mbele huko leo tutakutana na maelfu ya mashabiki. Sio shida zenu, sio shida zetu sisi. Mtembee kwa mguu kutoka airport mpaka Jangwani. Kupigania uhuru kutoka Mwalimu Nyerere Musoma mpaka Dar es Salaam. Sembuse hapa. Sawa bana, bado safari inaendelea. Hilo ni basi la machampioni wapya wa msimu huu wa ligi 2024-25, Young Africans, mabingwa wa kihistoria. Wananchi sio shida zao wao kutembea kutoka airport mpaka makao makuu ya klabu ya Yanga sio shida zao, wao wanatembea tu. Sio shida zao kutembea kwa mguu. Wanachotaka wao ni kuiona timu yao. Hilo basi limebeba wachezaji wote wa kikosi hiki cha Yanga, na wazungumzia Pacome Zouzoua, Maxi Nzengeli, ukimtaka yule pale mbele ni captain wa Makombe Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini pia safari bado inaendelea. Ratiba ni kutoka